Haya, Pwani mambo, mko ngangari? Mimi nina majukumu mawili ama matatu. La kwanza ni kualika wageni wetu ama ndugu zetu kutoka kaunti jirani na kutambua viongozi wengine wachache, na mimi niseme yangu mawili matatu. Alafu kuna Deputy Governor wa Mombasa Dr. Kingi na ndugu yangu Saburi ambaye pia hawajatambuliwa, tutawaita kidogo for a minute or so. Alafu vile vile nitambue viongozi wa vyama, chama cha Jubilee kiongozwa na my dear sister ambaye amepata nafasi ya kusema, na chama cha ODM kikiongozwa na mwenyekiti D na wengineo na vyama vingine vingi. Lakini mimi nataka niseme na munisikize. Nimesikiza hapa watu wakizungumza, na kila anayesema anasema mambo ya kutaka kuona kwamba tumefanyiwa, na wengine wameenda hata wakasema mambo ya kihistoria, mambo ambayo ya kihistoria ambayo yametokea ambayo hamutaki kuyaona siku ya usoni. Mimi nataka niseme namna hii, jimbo la Pwani safari hii halitafuti ufuasi, linatafuta ushirika. Na mimi nimerudia na narudia, mimi nimesema katika debe la urais, kama si Raila Amolo Odinga ni Hassan Joho, na kama si Hassan Joho ni Raila Amolo Odinga. Na nawaambia kwa sababu za msingi, we no longer want to keep ourselves in a situation where year in year out all we do is to beg as if sisi sio Wakenya kamili. Tunataka Raila akiunda serikali tuwe pale katikati kihaki, kisheria, kimahitaji. Na mimi nawaambia, mimi sitaki kusema maneno mengi. Unajua haya yote ambayo yanasemwa, I want to be able baada ya kura inayokuja niwe katikati ya serikali, nibadilishe mwenyewe, nisiombe mwingine, my friend. Kama ni mtendo wa bandari tutabadilisha wenyewe tukiwa ndani ya serikali. Kama ni mienendo wa kibiashara tutabadilisha wenyewe tukiwa ndani ya serikali. Kama ni mambo ya mashamba tutabadilisha wenyewe tukiwa ndani ya nini? Serikali. Na kuna watu mimi nawaangalia, unajua siku hizi ukisema kidogo, kuna watu ambao wana mdomo mrefu sana na wanaropokwa ropokwa. Wengine wanasema hapa, nimeona tu wengine wanasema oh, Governor Joho anamaliza term, sijui nimemaliza hii governor. Let me tell you my friend, first of all you need to know, mimi sijafilisika na mawazo, sijafilisika na idea, sijafilisika na mapeni pia. Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Kama doo iko doo, kama mdomo mdomo, kama noma noma, kama mbaya. Manipata paka hapo? Na mimi nataka niwaambie wajue, hatuendi kokote my friend. There is a reason, iko sababu ya msingi sisi tumefata Raila Amolo Odinga kama watu wa Pwani. Iko sababu ya msingi. Kama huioni wewe shauri yako, but I'm telling you there's a reason. Na mimi najua, mimi tangu nianze siasa hapa Kisauni, Raila Amolo Odinga has always been my leader. And do you want to know why? Because I believe strongly That kama mtu wa pwani tukitaka siku moja tuwe katika njia ya kwenda Ikulu, itakuwa kupitia mikononi kwa Raila Amolo Odinga. Tumepatana pakapo? Raila has to clear the way for us to be in State House, if not now, then in the future. Tumekubaliana? Mimi naambia ndugu zangu wa pwani, musibebwe kiholela holela. Juzi nimeambia ndugu zangu kule kwa Granton Samboja, nimewaambia for the first time in our history, for the first time in our history, jimbo la Pwani liko na waziri mmoja pekee, tena to make it worse, wa tourism. For the first time. Ni kweli si kweli? Na hiyo mimi najua ni ile tulipewa na Uhuru Kenyatta. Lakini I want you to think, kwa nini inafika mpaka mahali ambaye jimbo kama la Pwani, hapa Mombasa peke yake kuna kura zisizopungua 600,000 za juzi. In Mombasa alone, in 2017, we had 580,000 registered voters, followed by Kilifi 570 or thereabouts. Hujahesabu Kwale, hujahesabu Taita, hujahesabu Lamu, hujahesabu Tana River. Sisi ni kupewa waziri mmoja, kwa sababu kwa muda mrefu tumekuwa wafuasi. Sasa tunataka kuwa nini? Washirika. Wakihesabu tunahesabu, wakikaa kwa meza tunakaa kwa meza, wakileta unoko tunaleta, wakipiga meza tunapiga nini? Meza. Na mtu asifikirie kama hiyo ni msaada, my friend. Tumepima, mimi nimepima kwa niaba ya watu wengi na nikaangalia viongozi wengi wa kitaifa. Kiongozi ambaye yuko tayari kutubeba kama mshirika wake ni Raila Amolo Odinga. Tukisema anasikiza, na yeye akisema twasikiza, twasemezana. Twafanya nini? Twasemezana. Na yako ya kudhahirisha. And I want to tell you, if you look at your national appointments, wakati Raila Odinga, mimi nitawaambia watu ambaye hawajui leo wajue, sema unavyosema, katika national appointments we benefited more, way more when Raila Odinga was prime minister. Mimi mwenyewe na Mung'aro, we walked to Swazuri when he was teaching in some university here. We told him apply for the National Land Commission. Swazuri akasema nitaipata namna gani? Mung'aro, you bear me witness. Raila Amolo Odinga akasimama na sisi, tukapata chairman wa National Land Commission. I remember vividly, kulikuwa na commissioner mmoja lakini alikwenda akatupotezea mwelekeo, anaitwa Alawi. Alawi pia tulipeleka yeye kwa Raila, lakini alikwenda akapotea huko akaingia kwenye pepo mbaya. But Raila wrote a letter. I remember I saw that letter with my own eyes. Raila wrote a letter and said, no Alawi, no IEBC. Na wengine tu wengi, hata sasa. Hata sasa kuna watu ambaye wanapata ofisi because tukisema tunasemezana. Mimi nawaambia hii level nilofika, siogopi kuretire, siogopi lolote. The level I am today, let me say it again, siogopi kuretire, siogopi lolote. Mimi jukumu langu ni kuzungumza kwa niaba ya jimbo la Pwani na wenzangu wao, na ikibidi kusema tutasema. Ukiyapenda yapende, ukiyakubali yakubali, ukiyakataa yakatae, lakini sisi tutafanya nini? Tutayasema.
And I want us to be in a situation. Haya Omar Mwinyi ambaye amesema hapa kwamba tusiwe tena baada ya kupiga kura tunaomba tena. We must be ably represented in the government so that decisions are made kwa niaba yetu sisi tukiwa pale ndani. Tumekubaliana? Mimi nawaambia nyinyi watu ambaye mnachukulia mambo mepesi. Naangalia hapa na don't let me tell you, unaona hawa viongozi hawa walioko hapa hawa na wengine wasioko hapa, I can assure you all of us will head in the same direction. All of us will head in the same direction. Sisi wote tutakuwa na direction gani? Moja. Tuko pamoja mpaka hapo? Tuko pamoja? Mimi sitaki mtu wa pwani aone kwamba yeye ni mfuasi kila siku. Sio watu wengine who have already made a decision and in fact they have the audacity. Naona wengine wanasema hata washaamua kwa niaba ya wapwani nani atakuwa mbunge, nani atakuwa gavana. They don't even have ile heshima ya kusema wacha wapwani wenyewe wafanye nini, waamue. Watu wanazungumza kuhusu mipango, mipango. Na unajua mimi nawaambia nyinyi kila siku naambiaga ukweli, kuna watu ambaye hawana agenda. And I want us to move away from being drawn into their kind of upuzi. Mwanipata? Ndugu zetu ambaye wanatupinga wakisimama katika jukwaa, jambo la kwanza wanatuita majina, wanamuita baba mganga, wanatuambia sisi watu wa reggae, Wanasema sijui, all they do is to criticize sisi huku, na alafu kukupandisha wewe hisia, to remind you how poor you are. Every other day wanakwambia tu umaskini vile umekithiri. Na mimi juzi nimewaambia hii kitu naitwa economic model. Si watu wanatembea hapa wanasema bottom up, sivyo? Sasa unaona hii baba anafanya hapa, this kwa kimombo inaitwa interaction. We're interacting. Na kuna watu kama Edwin Sifuna hapa wanaandika, wanasikiza maono, matakwa, mahitaji. Baada ya kutoka hapa, watu wanaenda kukaa, wanapatia experts. Experts wana define a policy or a model that will be responding to the demands and the needs of the people. Tumepatana? You cannot come and tell me I have chosen for you this model only because it has worked in another country. That never works. Huwezi kuchukua model ya Amerika ulete Kenya. Tumekubaliana mpaka hapo? Tuko pamoja? So mimi nataka niwaambie namna hii. Unajua mimi wakati nilianza kutembea nilisema nitatembea hii Kenya. Na mimi nawahakikishia ni ile COVID tunaiogopa. Maana yake COVID nishadunga mara mbili lakini bado naiogopa. If it were not for COVID, tutatembea hii nchi. And tutaitembea. Wao wana mdomo pia sisi tuko nao. Wana nguvu tunazo. Wana uwezo tunao. Hawana mpango tuna mpango. So nataka niwaambie, unaona haya yanafanyika hapa. Hii kitu tunaitwa Azimio. Information is being gathered. It is from such interaction that this kind of leadership will be able to formulate a model that will work for all of us. Tumekubaliana mpaka hapo? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tumekubaliana? Nilikuwa nina mengi ya kusema lakini na wenzangu pia hapa. Lakini kabla niseme yote, nataka tu hata msije hapa juu, wapelekee kipaza sauti pale chini tu. Saburi na Dr. Kingi, Hazel Katana, simama uinue mkono watu wakuone, she was my deputy. Wapelekee tu pale chapchap waseme.
Sababu nataka kusikia mzee sasa. Simama kwa hapa karibu ndio watu wakuone.
Mombasa hoye! Pwani hoye!